Unajua nauli ya Gine kwanza?
Na wao wenyewe wanaamini bila refari hamkuwa na uwezo wa kuwafunga. Yaani bila refari hamkuwa na uwezo wa kuwafunga wanavyoamini.
Ndio maana tumeshakubali hapa. Mechi ijayo refari wa kati awe Ahmed Ally, kibendera wa kwanza awe mwenyekiti wa bodi, kibendera wa pili awe mwenyekiti wa timu. Alafu ngoma ipigwe. Na hiyo mechi isichezwe kwa Mkapa, iende Bunju.
Ipelekwe Bunju kule kule kwao.
Sisi mashabiki wa Yanga wataangalia tu live kupitia YouTube, wajae na mashabiki wao. Hivi nyie angalieni, unafika muda Master Gamondi anamuinua Clatous Chota Chama, anamtoa Stephane Aziz Ki uwanjani. Wakati huo huo yule muhamasishaji
Mwana sijui ni nani kwenye ile picha alikuwa anaonekana
wao anamuingiza Kijiji, eti Kijiji aje kushirikiana na Baba Esther wamkabe beki wa Yanga. Hivi unaelewa wewe? Yaani kuna mtu kafanya sabu kaongeza beki mwingine, mabeki wawili, sio kumkaba kiwinga wa Yanga, wamkabe beki wa Yanga. Alafu eti watu hao wanataka kuifunga Yanga. Nyie waandishi nyie, waambieni wawaambie ukweli. Yaani wale wanaumia na mengi. Hichi kimoja hichi kinawaumiza kwa vitu vingi. So waambieni wawaambie na watasema hii dukuduku loka hapa hii watalitoa tu. Hii imewauma vibaya, hii imewauma sana.
ipo siku wataongea
Hii moja hii imewauma mno kuliko zile tano.
moja na tano bora moja
Tano zile hazikuwauma, ila hii moja hii imewauma sana. Kwa sababu hii walikuja na kila kitu. Hapa tumewapa pap.
Misheni yenu imeanza kutiki kwa sababu alama 5 amedondosha mpaka sasa.
Wewe si nikwambie? Nikwambie eh? Tulia. Sasa bado neno langu la mwisho la kuchukua ubingwa mapema. Nilimpa hadi tatu kwamba Makolo hawatashinda mechi tano. Nikamwambia mfululizo, yes hawatashinda. Nikamwambia tarehe 19 watachezea, tutaweka gap. Nikawa sina kale pointi 4 au 5, zimekuwa 5. Bado moja ya kutoa ubingwa mapema. Kwa sababu msimu huu naona ushindani utakuwa sasa kwenye nafasi ya pili. Singida, Fountain Gate, Azam kama wanaweza kujitafuta watashindana na nafasi ya pili. Ila Yanga atachukua ubingwa mapema sana msimu huu inshallah.
Dalili ushaziona semaji?
Siko vizuri eh? Leo siko vizuri, sijisikii kuongea sana.
Ishu ya bango vipi? Ya
Utaongea negative baba.
Taongea negative kuhusu nyama zangu hapa.
Na bango vipi imekaaje?
Bango lipo.
Lipo haichukui nafasi ya daktari kwenye bango.
Hatuachi kitu. Na niwaambie sasa, tarehe 26 tuna mechi Arusha. Tuna supu nyingine Arusha. Tuna supu nyingine Zanzibar, mechi na Singida. Kwa hiyo kuna supu tatu zinafuatana. Kuna supu hii, kuna supu ya Arusha na kuna supu ya Zanzibar. Supu ya Arusha itasimamiwa na mratibu wetu na wanachama wa Yanga. Supu ya Zanzibar ipo chini ya Vice President Arafat Haji. Tutakunywa supu Zanzibar wote wa Zanzibar. Hiyo exclusive ni mwapa. Kuna supu Arusha, kuna supu Zanzibar.
Hongereni. Hongereni, dua ya watoto imetiki ile dua.
Juaje?
Ile dua siku moja kabla ya mechi. Ndio mambo yenu.
Sisi tumewekeza kwa Mwenyezi Mungu. Tunaomba dua. Wao wanawekeza kwa mizimu. Mlikuwa mnawahoji nyie kutaka Mungu wakawa wanasema mechi hii tunaicheza Kiswahili, ndio Uswahili ndio huu.
Niliposti ile ya Kiswahili, niliposti video ya
Oh, mechi hii tunaicheza Kiswahili ndio huu Uswahili huu. Udadadeki. Uswahili ndio huu wameuona huu. Sasa hizo wamepoteana. Kila mtu anamtegea mwenzake. Anza kuposti wewe. Tuone mashabiki watasemaje. Leo siko vizuri jamani eh. Sijisikii kuongea, nitaongea negative.
Kauli.
Au
Akaongea nini?
Wewe mjinga nini wewe?
amuoni nyama?
Hivi kile kibao hakikufika kile? Unaona
Nani alipita?
Kilikuwa cha jadi semaji.
kuna kibao kilipita pia.
Kilikuwa cha jadi.
Ah, alikuwa jadi yule.
Alikuwa jadi.
Alipitishwa kibao, wewe mjinga nini? Tuache hasira. Huu mchezo hautaki hasira. Huu mchezo hautaki, tuwe na subra. Wewe ukijua huku wenzako wanajua huku.
Makamu
Kwa hiyo acha hasira. Twende taratibu. Taratibu. Hamna hasira.
semaji. Vice anasema hii supu ya leo bado inakumbushia zile tano, ni kama mnaendelea kuwasimanga.
Ndio maana nasema supu ilianzia kwenye tano. Lakini leo supu ya leo ni tamu sana kwa sababu imewauma sana. Supu ya tano ikawa tulikuwa tunawanyanyasa. Hii ya leo tumewaumiza. Yaani wamechukia mno, kwa hiyo ndio utamu wa supu ulipopolea hapa. Sijisikii kuongea.
Wanaposti wana Yanga wanasema tuamke tuendelee kuwasimanga. Kweli
Wiki yote ni wiki ya masimango. Mfano kesho tuna Jumanne tuna mechi ya Mazi. Kabla ya mechi masaa mawili kabla tutakuwa tunawasimanga tu makolo majukwani. Kabla ya mechi JKT tutakuwa tunawahi uwanjani kwenda kuwasimanga. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga Jumanne tuwahi Azam Complex masaa mawili ya masimango. Kama una bango, una ujumbe njoo nao wa kusema, njoo useme tu.
huzuiliwi wala haichukui nafasi ya daktari.
Kujua kwamba leo siko vizuri kuongea.
Si. Utaongea negative.
Tutaongea negative.